Maana kwa jumla ndio ipasayo mtu.
Maana kwa jumla hiyo ndio inakupasa mpe.
Tena umepewa jumla kabisa, sio rejareja.
Mpe.
Haya.
Sasa unaona hiyo maneno, hiyo ndio jumla. In short, unafaa kufuata Muhammad kuwa ni mtume wa Mungu. Sawa? Sawa.
Inasema hivyo.
Uko tayari kufuata? Uko tayari? Hii ndio uambiwe kanisani, ni hapa tu, hii Eastleigh University hii. Uko tayari? Are you ready?
Hii Biblia hujawahi ona, hii ni yenu ya kanisani.
Hii ni ya kanisani tu, tunasomewa vizuri tu. Uko tayari? Si ulisema unataka Muhammad kwa Biblia?
Umesema, lakini
Si ulisema unataka Muhammad kwa Biblia? Na mimi si nimekupa cash. Sasa uko tayari?
nimesema
Uko tayari? Unajua ikisema inafaa tufuate. Ikisema si inafaa tufuate.
ni hivyo,
Uko tayari kufuata?
bado mpaka nifunzwe zaidi ndio niamue.
Bado unataka kufunzwa zaidi.
Huwezi peleka.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naona leo kuna walimu wako wengi, mashaallah. Kuna Abdul Karim mashaallah, tuko na Sheikh Hassan hapa, tuko na Anwar, tuko vile vile na Osama Aligitonga. Kwa hiyo walimu ni wengi tu, walimu wakiwa wengi na Hassan mrefu nilikuwa nimemsahau hapo. Kwa hiyo walimu wakiwa wengi, sisi hata tushiki mic. Inamaanisha kwamba kila mtu atakuwa swali moja dakika 5, moja dakika 5 hivyo, na wakati inaenda. Manake najua sisi wahadhiri tunapenda mic kuliko kila kitu. Ukinyima mhadhiri mic anaweza nuna hata wiki mbili sababu ya mic. Kwa hivyo nataka kila mmoja dakika 5 5. Sasa Tito, habari gani?
Yes, nzuri sana.
Na kuona umefika, sio eh?
Nimefika.
Sasa umeuliza swali vipi? Hebu kwanza ni frame ndo niite mwalimu.
Oh,
Nilikuwa pale mastori kidogo.
nimeuliza hivi mwalimu aliyekuwa hapo nikamuuliza kwamba mnaamini Yesu kama mtume, na kuna mahali alikuwa anaongea na mwanamke Msamaria, na yale maneno walikuwa wanazungumza naye, kuna jambo alimwambia, akamwambia ninyi mnaabudu msichokijua.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Yesu akamwambia tunaabudu tukijuacho, sababu wokovu watoka kwa Wayahudi.
Ndio. Okay.
Sasa ule Yesu ndio nilikuwa nataka nijue kama nyinyi Waislamu hamuamini kwamba wokovu unatoka kwa Wayahudi, na Yesu mwenyewe ambaye ni mtume ambaye mnamwamini sana, muamini wokovu watoka wapi?
Ndio. Okay. Sasa nafikiri swali hili unavyoelewa na vile andiko ilivyo ni tofauti kidogo.
Ndio.
Ima sitazungumza sana. Mimi nafikiri acha nikuitie mwalimu dakika 5 tu, kwa sababu walimu tuko wengi. Alafu naomba walimu kama dakika 5 dakika 5. Ikifika 6 utaniona tu nimesimama, ujue imefika 6. Kwa hiyo swali hili acha nimpatie nani? Sheikh Hassan. Mwanamke Msamaria kusema kwamba Yesu kusema kwamba wokovu watoka kwa Wayahudi, wokovu pale ina maana gani? Na Yesu kusema wokovu inatoka kwa Wayahudi ina maana gani?
Na mimi Ibn Abbas, mimi naomba dharura kidogo, naomba Ali ama Osama asome.
Naam.
Nataka kuleta vitabu zimetolewa zigawie watu, na kuna watu wamekuja hawajapata. Nataka kuleta vitabu.
Sawa, haina tatizo.
Kati ya Ali Maleba na Osama njooni hapa.
Haya, Ali Mareba, acha leo atusomee pale.
Sisi wazee ndio mmetuweka kwa usomaji, ni sawa tu, hakuna shida. Alika usome, mimi narudi.
Sasa unajua wazee wanatakana wa retire.
Kabisa, kabla hatuja retire lazima tufanye kazi.
Haya, Sheikh Hassan, karibu 5 minutes.
Naam, shukrani mwalimu wetu mzuri Abbas. Nataka kuona yule kijana wa maneno mengi.
Ndio huyu baba.
Hiki Kikuyu ya kwetu hii tabu sana hii. Hii Kikuyu tabu sana. Ni atia?
Nani amekwambia mimi ni Kikuyu?
Wewe ni nani?
Hai.
Eh?
Huyu ni shemeji.
Ah, semeji eh?
Ni shemeji.
Ah, basi.
Haya.
Semeji hatutapigana, kama tutapigana sana. Kama ni semeji atapelekana vizuri. Kwanza ameuliza maana yani wokovu hiyo kwa Wayahudi. Ama sivyo amesema?
Nimeuliza hivyo.
Kwa hivyo Wayahudi peke yao ndio wana wokovu.
Mwalimu, umeelewa swali yangu? Unajua si nikiuliza
Ah, uliza tena.
ndio nasema kabla hujanijibu, nikiuliza swali
Uliza.
siwache kwanza niongee. Mbona unanipeleka hivyo? Nasema nikiuliza swali nikiwa nimekaa hapa siulizi sababu najua. Nataka nifunzwe nielewe ile swali nimeuliza. Kwa hivyo usiniulize maswali baada ya swali, utajibu swali ndio niulize swali lingine. Nikauliza hivi, mnaamini Yesu kama mtume ambaye alitumwa? Na kuna mahali alikuwa anaongea na mwanamke Msamaria na akamwambia ninyi mnaabudu msichokijua. Na Yesu akasema tunaabudu tukijuacho, sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi. Na nikauliza hivi kwamba kama nyinyi hamuamini wokovu unatoka kwa Wayahudi, nataka unielezee wokovu watoka wapi, sababu Yesu mwenyewe ndiye anasema wokovu unatoka kwa Wayahudi.
Asante sana. Haya, mpa mwalimu Mike. Nitakupeleka pole pole, nitakujibu kisomi. Kwa hivyo unisikize vizuri, sitaki baadaye uanze kulalamika. Kwanza, mambo ya wokovu haikuanza na Yesu. Kama kwa akili yako unafikiria Yesu ndiye alianza wokovu, Waisraeli wametumiwa watu wa kuwaokoa wengi. Nyinyi wewe kwa akili yako unafikiria Yesu peke yake ndio mwokozi kwa wana wa Israeli. Sio Yesu peke yake. Sasa wacha nikuingize chuoni. Unaona sasa ameanza kulalamika. Amesema ni mujibu swali, ameanza kulalamika. Wewe tulia ni kujibu swali, kama utatosheka utasema mimi swali sijaelewa. Hiyo tu. Very simple and clear. Msomaji, Waamuzi 3:15 3:9.
Ndio baba. Waamuzi. Kitabu Waamuzi.
Wewe hujui mambo ya wokovu, wacha ufundishwe. Sasa wewe umesema hujui, tena umeanza kulalamika. Sasa kwa hivyo najua uko na hata mfukoni. Sasa tunaongea sana, mimi wa kuongea. Kama hujui mimi ni wa kuongea, mimi naongea sana tena zaidi.
Waamuzi ngapi ngapi?
3:9.
Mambo ya Waamuzi 3:9.
Inasemaje?
Inasema hivi. 3 alafu 9.
9.
9 muhimu sana. Inasema 3:9.
Ndio.
Kisha wana wa Israeli
Wana wa Israeli.
walipomlingana Bwana akawainulia wana wa Israeli Mwokozi
Nani? Hiyo ni zama za zamani.
aliye waokoa.
Kumbe wana wa Israeli walianza kuokolewa kuanzia nini?
Zamani.
Zamani. Nani huyo? Othnieli mtoto wa nani?
Othnieli mwana wa Kenazi.
Huyo ni mwokozi wa kwanza kwa wana wa nani? Soma 15.
15 inasema.
Inasemaje?
Na baba inasema hivi 15.
Ndio.
Lakini wana wa Israeli,
Hiyo ni mara ya pili, mwokozi wa kwanza kwa wana wa Israeli. Huu ni wa pili.
Wana wa Israeli walipomlilia Bwana, Bwana akawainulia mwokozi Ehudi.
Ndio. Akafanyaje? Mwokozi wa ngapi? Yahudi.
Ehudi.
Nani?
Ehudi mwana wa Gera.
Nani? Hawa ni waokozi wa ngapi?
Wawili.
Wa kwanza alikuwa ni Yahudi, sawa?
Ndio.
Na wa pili ni nani?
Ehudi.
Othnieli. Othnieli.
Wa kwanza ni Danieli mwana wa Kenazi, na wa pili Ehudi mwana wa Gera.
Kwa hivyo hao ni wangapi? Na watatu ni Yesu. Ni kweli si kweli?
Inasema
Watatu ni ngapi?
Yesu watatu.
Haya, 19:23. Amesema yeye hajui, nimfundishe. Mimi nakufundisha tu.
19:23. Kitabu gani?
Mathayo.
Mathayo 19:23.
Nasemaje?
Mambo ni ya Mathayo 19:23.
Ndio.
Inasema 19:23, mambo ya Mathayo. Sikiza vizuri ya kijana. Waokozi kwa Israeli walikuwa wengi tu. 19:23. Inasema,
Dakika zinahesabiwa hapa na Abasi, ujue.
usijali baba.
23 inasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Twende.
Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ehe. Mhm. Ndio. Ehe.
Wanafunzi waliposikia haya walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndio. Wakasemaje? Kwanza Yesu anakasirika na wale wanafunzi kuhusu swali la kuokoka. Akawauliza nyinyi, wanafunzi wakasuka wakasema, sasa kama Yesu anasema hivi, nani anaweza kuokoka? Na huyu anasema ameokoka, huyu akumekaa chini hapo. Ehe.
Yesu akawakazia macho.
Ndio. Kwanza Yesu hiyo swali la kuokoka amekasirika, amekazia wanafunzi wake macho. Na wewe mwenyewe umekaa hapo chini unasema umeokoka. Yesu alikasirika na wanafunzi kwa sababu ya swali tu kumuuliza nani anayeweza kuokoka. Maliza.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa
Akasemaje? Kwa nani?
wanadamu
Je, huyo amekaa hapo kijana ni mwanadamu?
ni mwanadamu, kwa wanadamu hilo la kuokoka haliwezekani.
Ndio. Mpatie microphone.
Anayo
Wameokoka.
Nimesikia maandiko umesoma.
Umeokoka wewe?
Tulia, ni mimi nauliza swali, wacha kuniuliza. Usikuwe wale wahubiri wa Sunday bwana, wakubarikiwa uinuliwe. Nyamaza, ulizwe maswali ujibu venye umeulizwa. Hata kutoka ile swali ni venye umejibu, hakuna kitu umejibu ya maana hapo. Kama kuna mwalimu mwingine anaweza nijibu niridhike, atasimama. Wacha kwanza nikuulize swali. Ukanipeleka katika Waamuzi. Hayo ni maneno ya Yesu anaongea. Mimi nataka mahali Yesu anaongea akisema wokovu unatoka kwa Wayahudi. Unionyeshe kwa nini nyinyi hamuamini Wayahudi kwamba wokovu unatoka kwao, kwa sababu Yesu mwenyewe mmesema mnamwamini kama mtume. Wewe ukanipeleka kwa Waamuzi.
Mpe huyo.
Kwa Waamuzi ni wakati mgani na kwa Yesu ni wakati mgani?
Muda huyo, muda huyo. Mimi nakumalizia tu mara moja. Isaia 19, Isaia 19:20.
mambo ni ya Isaia
Wewe, sikia my friend, Mayahudi hakuna bahali wako. Hiyo hakuna bahali wako. Kwanza wako namba hizo, wako namba hiyo namba 3. Sikia sasa.
29 12
19:20 Isaya.
19 20. Usijali babu. 19 20 inasema hivi. 20 inasema, nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana, Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri, kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wanaoonea, naye atawapelekea Mwokozi
Ndio. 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 Kwanza hao wa Misri watapelekewa Mwokozi. Twende.
mwenye kuwatetea, naye atawaokoa, naye atawaokoa.
Ndio. Naye ataokoa. Sasa hawa si Waisraeli. Sikiza sasa, hawa si Waisraeli, hawa ni wengine wanaokolewa, watu kutoka Misri. Mungu watamlilia Mungu na Mungu atawapelekea wa Misri Mwokozi ambaye atawaokoa. Twende.
Yaani Waafrika wanaokolewa, Waafrika.
Wewe unacheza wewe.
Na Bwana atajulikana na Misri, na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo.
Ndio. Wewe kidogo. Tulia. Tulia kwanza.
Haya,
Abbas, njoo utoe baiki.
inasema,
Unajua
nirudie andiko baba, nirudie ama?
Rudia andiko.
Inasema, nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri, kwa maana watamlilia
Namalizia ni andiko la mwisho. Ndio. Ndio. Atamlipia Bwana.
Bwana kwa sababu ya watu waoneao, naye atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa.
Na twende. Israeli twende. Ndio.
Na Bwana atajulikana na Misri, na Wamisri watamjua Bwana,
Endelea, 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 sijakwambia nyamaza, endelea.
na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo.
Twende.
Naam, watamtumikia kwa dhabihu na matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri, na wakizitekeleza, naye Bwana atapiga Misri, akipiga na kuponya, nao wakirudi kwa Bwana atakubali
Ndio. Ndio. Twende. Twende bwana, hujafika mahali ninataka teremka.
maombi yao na kuwaponya. Katika siku
Katika siku hiyo.
hiyo itakuweko njia kuu itokayo Misri na kufika hata Asia, Mishori katika Misri, na Misri atafika
Kuelekea. Soma vizuri Ali, soma vizuri Ali.
Misri atafika Ashuru, na Wamisri wataondoa pamoja na Waisraeli.
Wataabudu.
Wataabudu pamoja na Washuru.
Tuendelee.
Katika siku hiyo Israeli atakuwa
Wa namba ngapi?
watatu.
Mtu wa kwanza ni nani?
Misri ni Misri,
Wa pili? Wa pili Ashuru.
Ashuru
Na Mwisraeli anakuwa namba ngapi?
namba 3,
Naona tuambie mambo ya Israeli hapa. Israeli namba 3.
namba elato.
Watu wa Egypt namba 1, watu wa Iraki namba 2, watu wa Israeli namba 3. Huo ni Mungu amesema ndani ya Biblia, sio mimi nimesema.
Unajua nani alikuwa?
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Titus,
Yes.
uko na swali lingine?
Sasa hata hiyo si hakuna kitu nimesikia ya maana. Hakuna jibu imejibiwa hapo.
Kwa sababu gani?
Ameongea kuhusu nini?
Amejibu ki technical way, lakini sasa wewe labda ulikuwa huko, ulikuwa huko present.
Okay, wacha niulize swali bado hapo hapo basi.
Hapo hapo.
Akasema Wayahudi, nataka tuongee hapo kwa Wayahudi.
Nataka swali lingine ishaisha.
Swali yangu iko kwa Wayahudi bado.
Ole uko Wayahudi.
Niko hapo kwa Wayahudi.
Haya, twende swali lako hilo.
Nikauliza hivi, kuna jambo ameongea kuhusu Wayahudi.
Ndio.
Akasema hata hakuna wokovu ambao unaweza toka kwao.
Aha.
Na kuna andiko liko katika kitabu cha Warumi 3:1 ambayo inaongea kuhusu wamekabidhiwa mausia ya Mungu wa mbinguni.
Ndio. Ndio.
Imekuwaje Mungu awachukie Wayahudi na aweze kuwakabidhia neno lake?
Inawezekana, kwani si Paulo alikuwa na waua mitume wa Mungu na mnasema alirudi akakuwa mtume?
Hiyo ndio jibu.
Ndio hiyo jibu. Swali lingine?
Sina ingine. Juu sasa nikiuliza maswali unanipeleka hivi.
Haya, Waislamu tuone mkono juu. Sio kupeleka hivi, ni kitu simple nyie wenyewe. Haya, shukrani. Wakristo waliohudhuria, tunataka Wakristo, Wakristo, Wakristo. Na leo nani yuko wapi Yusufu? Wakristo. Hebu tena Waislamu, ukiona Mkristo karibu na yeye uniambie, nitaarifishe. Ukiona tu mtu karibu na yeye inua mkono, uniambie. Hapa kuna mmoja, kuna mbili, kuna tatu, na kule kuna nne. Hapa kulikuwa na Alex. Alex aliendanga wapi? Alex anajua kuuliza sana maswali. Ndugu yangu, habari gani? Simsalimie. Unaogopa tu mkono ama nini? Ha? Haya. Huyu anaogopa hata kunisalimia. Ndugu yangu, wewe na kofia. Hebu njoo kidogo nikusalimie. Wewe tu. Njoo tu, usiogope. Wala usihofu. Haya. Mkristo yuko na swali. Nani huyu? Huyu anatusomea hapa kila siku. Mko wapi Waislamu? Nyiwe amji muhadhara eh? Haya, nimeona nani? Nimeona nani? Ndugu yangu, habari gani? Unaitwa nani?
Naitwa Gilba.
Nani?
Gilba.
Oh, Mkristo Muislamu.
Kristo.
Kanisa gani?
Adventist.
Adventist, Msabato. Hebu nenda hapo. Ali, njoo hapa pale hili.
Wasabato. Hebu leteni kiti Waislamu. Tena hapo inafaa iletwe viti kama viwili vitatu hivi.
Pelekea pale kiti kimoja. Viwili vitatu pale. Peleka.
Hebu njoo nisalimie, msalimie babu.
Nenda salimie tu.
Leo Leo njoo nisalimie na mkono.
Msalimie tu, hata takuuliza swali, usio na wasiwasi. Kamsalimie tu.
Njoo nisalimie tu baba.
Msalimie. Usio na wasiwasi.
Wasabato wa Kristo kweli. Karibu sana Msabato.
Haya.
Karibu sana.
Aketi hapo tu huyo msabato.
Babu anakukaribisha poketi.
Very good.
Asante sana.
Haya, hebu patie huyo Tito kwanza kabla nitoke rasmi.
Titus, swali ya mwisho uliza.
Niulize na mnashindwa kunijibu.
Sasa ukiuliza swali ngumu unatakaje?
Sema mwalimu. Aki, umesema nipewe mic, niko nayo.
Uko nayo eh? Haya, kuna swali lingine la mwisho ama nigeuze mic nipe mtu mwingine? Wewe unajua na maswali ya kisomisomi, saa ingine maswali yako ni mingi, saa ingine ni mrefu, saa ingine inakuwa ni ngumu.
Lakini mwalimu, hata kama ni ngumu ama ikiwa refu, si mtu ajibiwe kulingana na venye anaelewa.
Si ni ngumu.
Lakini sasa shida ni moja.
Iko hivi.
Unauliza swali la Yesu, unapelekwa kwa Waamuzi. Unauliza swali ya Yesu kwa Isaya. Sasa unajibiwa nini hapo shule?
Ni kwa sababu kwa Isaya kuna maneno ya Yesu, kwa Waamuzi kuna maneno ya Yesu, kwa Taurati kuna maneno ya Yesu.
Ai. Tufanye hivi, si hapa kuna msabato amekuja. Sababu ya masaa naweza mpa kwanza aulize swali, ndio pia kunaweza toka swali na
Ndio. Unaweza tokea swali hapo katikati. Haya, hebu mpatie basi.
Yaani huyu anataka ajibiwe vile anajua. Sasa kama anajua kwa nini anauliza swali?
Avile anajua. Ako na jibu yake.
Acha zako wewe.
Haya, mpatie msabato. Ndugu yangu, habari gani?
Nzuri.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Gilbert.
Gilbert. Na unaenda SDA.
Ndio.
Bimaana unaabudu siku ya Sabato.
Ndio.
Kwa nini unaabudu Sabato? Kwani wa Jumapili wamepotea?
Wala wamepotea.
Wamepotea? Kama huyu hapa, huyu Masi. We Tito, nasikia umepotea. Wewe unaabudu Saturday ama Sunday? Saturday. Oh, haya basi tutakurudia tu. Kwa hiyo wamepotea. Na hawako hapa. Haya tuache. Kwa hiyo wewe ndio uko kwa njia sawa, si ndio?
Kweli.
Kuna mahali Yesu aliwafundisha muabudu siku ya Sabato kweli?
Ndio.
Wapi hapo? Mimi sijawahi ona. Maanake nioneshe pahali imesemekana tuabudu siku ya Sabato na mimi nianze kuabudu siku hiyo. Sasa mimi mwenyewe sijaona na niko hapa kila siku. Kila siku hizo vitabu zote hapo. Ukiona tu mahali Jumamosi, hao Waislamu wote wanakufuata, wanaenda na kanisa yako. Kuna andiko pale ama tukusaidie?
Mimi nilizaliwa nikapata watu wanaenda Sabato saa
Kwa hiyo wewe ujielewe, wewe uliona watu wanaenda Sabato, wewe pia Sabato. Kwa hiyo haujui tu.
si hivyo.
Wewe ulizaliwa ukapata mama anaenda Sabato, si ndio?
Ndio.
Na baba anaenda Sabato.
Ndio.
Na wewe pia ukaenda Sabato.
Ndio.
Wewe unajua ni makosa kwenda Sabato?
Sijajua.
Hujajua?
Labda uniambie.
Wacha nikuambie Ustadhi Anwar. Hajui kama ni makosa kwenda Sabato. Baba anaenda Sabato, mama anaenda Sabato, na yeye pia Sabato. Na Sabato iliisha, ilipita na wakati. Haya Ustadhi Anwar.
Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma ya ziada kipenzi wa umma huu, naye si mwingine ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza natoa taarifa, kuingia dini ya Uislamu ni bure bilash, haulipishi chochote. Kama huyu Mesaya naamini kanisa yao, ukitoka kanisa nyingine unajua nyingine kuna registration fee, unalipa, na inategemea na utajiri wa kanisa. Kuna makanisa mengine hiyo registration fee ni ghali kuliko nyingine, lakini Uislamu sio hivyo. Uislamu ni dini ya Mungu. Mtu anayetaka kujiunga na Uislamu ni bure. Na sisi Waislamu ni tofauti na Wakristo katika ibada. Sisi huwa tunaabudu kila siku. Huyu bwana anasema yeye anaabudu Mungu Jumamosi. Mimi nitakufundisha na aya moja, kisha baada ya hapo tunaenda kwa swali nyingine. Waebrania 10:17 kama sijakosea.
Mambo ni ya Waebrania 10:17.
17.
Mambo ya Waebrania.
Wale maimamu wanaoongoza ibada, sikiliza, wanaongoza ibada siku gani?
Haya.
Waebrania 10:17 inasema baba.
Inasemaje?
10:17 waraka wa Waebrania.
Ehe.
Naye baba inasema hivi 10:17, dhambi zao.
Naam. Ehe. Unasoma kitabu gani?
Waebrania 10:11, acha nifikie hapo.
10:11. Ehe.
Na kila
Unasikiza babaye?
kuhani
Kila kuhani ambaye ni kiongozi wa ibada
husimama kila siku
husimama kila siku. Hebu mpe. Husimama kila every day, sawa eh?
Siku.
Kufanya nini? Endelea.
akifanya
Akifanya nini?
ibada.
Mpe. Kumbe ibada hufanywa kila.
Siku.
Kwa hivyo inatakikana ikifika Jumamosi unafanya ibada, Jumapili unafanya ibada, Jumatatu unafanya ibada.
Ibada. Ibada.
Kwa hivyo kila siku unafaa ufanye ibada ukimwabudu nani? Mungu. Ukiabudu Jumamosi peke yake motoni. Ukiabudu Jumapili peke yake motoni. The only way kupata salvation ni kuabudu Mungu kila siku. Na ukionekana unaabudu Mungu kila siku, watu watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka uwe nani?
Muislamu.
Uko tayari
Ndio.
leo? Kwani kesho?
Na leo.
Uko tayari leo kuwa Muislamu mwenyewe?
Ndio.
Waislamu takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Wewe bwana Mesaya kaa hapo tu. Wewe Masihi kaa hapo. Wewe ndio next kusilimu.
Wewe
Wewe ndio next, tulia.
black tulia.
Wewe utasilimu, tulia. Nini wewe? Unapiga kelele, mnadanganya watu ibada ni Jumamosi peke yake. Sasa Biblia imefundisha ni kila siku. Mtu ashaona nuru anataka kuingia katika Uislamu. Wewe unabaki ukishindana. Wewe endelea kushindana tu. Mpe huyu rafiki yangu asilimu.
Anayo babu.
Rafiki yangu kusilimu ni maneno mawili tu. Onyesha kidole moja, mpe maiki. Kusilimu ni maneno mawili. Uko tayari?
Ndio.
Mwenyewe bila kulazimishwa.
Ndio.
Usije ukasikia njaa kesho ukatoka.
Hapana.
Uko tayari kuvumilia?
Ndio.
Ukipata shida uvumilie, kwa sababu maana ukweli, sio eh?
Ndio.
Haya, mtoe kofia hiyo. Haya, sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa lahu alshadu wa hashadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad rasulullahi. Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa mmoja tu, Allah.
na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa mmoja tu, Allah.
Na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Waislamu takbir! Allahu Akbar! Na Yesu ni mja wa Mwenyezi Mungu.
na Yesu ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir! Allahu Akbar! Maneno machache ushakuwa Muislamu.
Sawa.
Huyo aendelee kukaa tu pale, utafundishwa dini. Ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna majina mengi. Kuna Ahmad ni jina ya Kiislamu, Muhammad jina ya Kiislamu, Isa jina ya Kiislamu, Musa, Ibrahimu, Yusuf, Ismail, Ishaq, Anwar pia jina ya Kiislamu. Ungependa jina gani?
Yusuf.
Yusuf. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Basi ndugu yetu ashakuwa Yusuf.
Haya.
Haya, kwa Waislamu walioshuhudia, Allah tulipe jaza na janna. Semeni amin.
Amin.
Mtu mmoja aende amchukulie kanzu. Akitoka hapa anaenda anaoga, anavaa kanzu, anafundishwa ibada kwa mara ya kwanza, anaanza kumsujudia Allah. Amefika miaka takriban 30 na kitu, anaelekea 40, hajawahi kumwabudu Allah. Leo ndo amepata chance, akapata hidayah for the first time, anaanza kumwabudu Allah na atakuwa anaabudu la ilaha illa Allah. Huyo ndo anamwabudu sasa. Kwa hivyo uwe Unapata nafasi ya kumnunulia hadia kanzu ndugu yetu. Nani atamnunulia kanzu? Kanzu mtu mmoja tu. Hebu imagine umenunua kanzu ukamvalisha yule akamwabudu Allah na kanzu ambayo wewe ndio umenunua. Ni raha sio raha? Raha. Nani atanunua kanzu? Kanzu nafikiri shilingi 2000 hivi ama 1500 hapo. Utamchukua Hassan, mnaenda mnanunua kanzu mnaleta. Kanzu na kofia ili apate kidogo kufanana na Waislamu ya vizuri kabisa. Nani ananunua kanzu? Ya kanisa ogele ya usogele ya qofka soo muslimi. Hata qofka asraa'isan kanisa usogele.
Ehe.
Sasa ukisoma leo
Unajua naweza ongea mambo ya Qurani kama nimesoma.
kweli kabisa.
Na sijasoma. Sasa nitaelewa namna gani?
Oh.
Sawa.
Je, una swali yoyote
Kuhusu nini?
kuhusu Uislamu? Ni hii imani yangu. Mimi naamini Yesu si mwana wa Mungu. Yesu hakufa msalabani, ndio imani yangu. Una swali?
Swali nimekwambia nitauliza kama nimejua Qurani.
Sasa mimi nakufundisha, uko tayari kufundishwa? Uko tayari nikufundishe?
Kwa saa hii nitakuja tu nifundishe, sio saa hii.
Saa hii dakika chache nakufundisha kitu kidogo, ukitoka unaondoka umesoma kitu, sawa? Qur'ani 758. Sikiliza hiyo maneno.
758 Qur'ani inasema
Sikiliza kuhusu huyo Muhammadi.
758
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza habari zake.
inasema
Haijawahi kukufikia lakini leo inakufikia.
leo lazima upate.
Sikiliza sura Al-A'raf hiyo, sura ya 7 aya 158.
Ndio 758.
158.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Huyo ni Mungu anamwambia Muhammad sema, aseme nini?
ewe Nabii Muhammad, enyi watu.
Asemeje? Muhammad anaambiwa sema, uambie watu, enyi watu, mpe. Wewe ni mtu. Oh, kumbe unaambiwa wewe. Haya, sikiliza sasa unaambiwa nini?
Inaendelea kusema, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Enyi watu, hakika mimi Muhammadi ni mtume. Mpe.
Anayo
Muhammad anaambiwa awaambie watu wote kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote.
Watu wote.
Kwa hivyo wewe mtume wako unafaa kujua anaitwa nani? Mtume aliyetumwa kwako unafaa kujua anaitwa nani?
Kuna mitume wengi.
Mmoja ni Muhammad. Sasa huyu si mitume ni wengi? Si kuna Musa?
Wewe unasema Muhammad, kuna mitume wengi.
Ngoja, mitume ni wengi. Si kuna Musa? Si kuna Ibrahimu? Si ni wengi?
Ungenieleza kuna mitume wengi na.
Wengi hao wote, unaona hao wote waliotumwa na Mungu, wote hao waliotumwa na Mungu wanashuhudia Muhammad ni mtume wa Mungu.
Kwa Biblia.
Mfano, nakuja kwenye Biblia, nataka nikupe mfano mdogo. Qur'ani 37:37. Sikiliza hiyo ujumbe kidogo.
Ngoja, kwa Biblia nieleze Muhammad ni mtume.
Ndio nataka nikuje kwenye Biblia na malizana Qur'ani. Si umesema hujaisikia Qur'ani?
Nakuuliza kwa Biblia nieleze Muhammad ni mtume.
Sawa, nakuja kwenye Biblia, lakini kwanza nakufahamisha na Qur'ani kisha nije kwa Biblia. Sikiliza hiyo Qur'ani 37:37.
Kwanza wewe unieleze ndugu. Huwezi nipeleka hivyo, nieleze kwa Biblia.
Kwa hivyo niwache Qur'ani.
Kwanza wacha nieleze kwa Biblia Muhammad ni mtume.
Oh, nikueleze.
Kama Musa nimesoma, Abrahamu nimesoma, wakina Ezra.
Naam.
Sasa nieleze kwa Biblia.
Kuhusu Muhammad.
Ni mtume.
Oh, sawa. Tulia kidogo basi.
Mike yako.
Tulia, mic ni yako. Sasa mimi nataka tuende pole pole, mos mos, sawa?
Ndio.
Tuende pole pole tufahamiane, sawa? Tusiende mbio. Sasa naanza na Amosi 3:3-7 kama sijakosea. Bwana Mungu
Amosi 3:7 manabii.
hafanyi neno lolote bila kuwafunulia siri yake. Soma hiyo.
Mambo ni ya Amosi, pole pole tu babu. Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi.
Inasemaje?
Amosi 7:3.
3:7.
3:7.
Hakika Bwana Mungu
Hakika Bwana Mungu
hatafanya neno lolote
hatafanya neno lolote.
bila kuwafunulia watumishi wake nabii, manabii siri yake anayo.
Ehe. Ehe. Mpe. Mungu anasema ufunuo wake huwa anapeleka kwa manabii wake, sawa?
Yeah.
Kwa hivyo ukiona nabii ujue kuna ufunuo umepelekwa, sawa? Ufunuo wa nani? Wa Mungu. Sasa kule Arabuni ametokea mtume anaitwa Muhammadi. Tunauliza Biblia, je, Mungu alipeleka ufunuo Arabuni ndo Muhammadi akuwe mtume wa Mungu? Isaia 21:13. Sasa ndio unanielewa sasa, sikiliza hiyo ufunuo wa Mungu unapelekwa Arabuni kwa mtume anaitwa Muhammad.
Aya 20.
Ngoja isome haya,
Hapa imeeleza Muhammad ni mtume kwa Biblia.
ndo tunakuja hapo, ndo tunakuja kwa Biblia tunakufundisha polepole.
Si umesema ufundishwe?
Sasa tumesoma kwa Biblia ufunuo hupelekwa kwa nabii. Sasa sikiliza hii sasa, Isaia 20
21:13, mambo ni ya Isaia.
inasemaje?
Ufunuo, ufunuo juu ya Arabuni.
Ufunuo ni mpe. Unasikiliza, Mungu anasema ufunuo wake anapeleka kwa nabii aliyoko wapi? Mzee nisikiza, achana hao watu. We Mesaya, hiyo homework ni baadaye, tulia kidogo. Tulia kidogo, naongea na mzee.
Ngoja
Tulia we.
soma hapa.
Tulia kidogo.
Mesaya hana shida, ni mzee aelewe yale aliomba afundishwe.
Mesaya tulia. Ehe. Rudia andiko sasa.
Inasema ufunuo,
Ehe. Mungu anasema ufunuo wake unapelekwa wapi?
ufunuo juu ya Arabuni anayo.
Arabuni. Mpe. Baba, hiyo kwanza ni Biblia, sio Qurani. Usishangae. Mungu anasema anapeleka ufunuo wake kwa nabii aliyoko wapi?
Arabuni.
Huyo mtume ambaye anatoka Arabuni, tunaambiwa anaitwa nani?
Sema wenyewe.
Tena narudia Waefeso 1:13. Tena namalizia na hapo. Waefeso 1:13.
Waefeso 1:13.
Tushaona mtume yuko Arabuni anaitwa Muhammad, na Mungu anapeleka revelation, wahi Arabuni.
Allahu akbar.
Na huyo mtume aliyeletewa wahi Arabuni ni mmoja tu. Mungu anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Arabuni mtume ni mmoja tu ametoka, hakuna ingine, na anaitwa Muhammad.
Waefeso 1:13.
Waefeso 1:13.
Waefeso, sikiza ya zamani baba, inasema 1:13, nanyi pia katika huyo
Maandiko ya zamani hiyo. Naam. Sikiliza. Nanyi pia katika huyo Arabuni, huyo ambaye yuko Arabuni,
mmekwisha kulisikia neno la kweli,
mmekwisha kulisikia neno la kweli. Wewe ushasikia maneno yake ya kweli, endelea.
habari njema za wokovu wenu,
Tena ukovu wenu uko kwa huyo.
tena mmekwisha kumwamini yeye.
Tena mmekwisha kumwamini. Waislamu wangapi wamwamini Muhammad? Mkono juu. Hao.
Allahu akbar.
Ehe, endelea.
Na kutiwa muhuri, na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi,
Ehe. Ehe. Na roho yule wa ahadi, huyu ni mtume wa ahadi.
aliye mtakatifu,
Tena huyu mtume ni mtakatifu.
aliye mtakatifu ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Ehe, ndiye Arabuni. Mpe.
Anayo.
Mtume huyu mtakatifu ambaye inafaa tumwamini ako wapi? Ako wapi baba?
Kwa Arabuni.
Kumbe unafaa kuamini mtume yuko wapi?
Arabuni.
Arabuni. Huyu mtume yuko Arabuni anaitwa nani? Ndo nakupa jina yake na mji wake Qur'ani.
Biblia haijaeleza ni nani, ndio nataka unieleze.
Baba kisha nanificha huyu kamera.
Toka hapa.
Hey. Usisimame katikati unanificha eh? Tulia. Ndo nataka nikuonyeshe kwenye Qur'ani.
Unajua anaweza kuwa mtume mwingine.
Suratu Quraish. Suratu Quraish ndo nakuuliza. Quraish. Suratu Quraish soma hiyo. Ndo itajwe kabisa. Quraish, Quraish, Quraish.
Inasema kuna mtume kutoka Arabuni.
Tulia kidogo, ndo nataka nikuonyeshe, tulia. Suratu Quraish, hebu soma hiyo.
Aya namba ngapi baba?
Aya ya kwanza mpaka ya mwisho. Nafikiri 96 Suratu Quraish. Aya 101.
Aya 101. Kafirun.
Quraish ni ngapi? Quraish, Quraish.
Niko naye baba. Quraish ngapi hapa?
Aya ya kwanza.
Aya ya kwanza, ili kuwafanya Makureishi waendelee na safari zao za wakati wa kuzi.
Suratu Tin, wat-tini wa-zaitun wa-turi sinin wa hadha al-balad al-amin.
Hapo Suratu Tin. Suratu Tin aya sura ya ngapi?
Aya niko nayo.
Uko nayo?
Na hapa kwa tini
Sikiliza, na hapa kwa tini na zeituni Ehe.
na zeituni chini ya mti hii amepata utume Nabii Ibrahimu
Hapa ni Nabii Ibrahimu, Abraham amepata utume na Nabii Nuhu.
na Nabii Nuhu,
Nuhu ni yule Noa.
na kwa mlima ya Sinai
Na kwa mlima wa Sinai
amepata kitabu Nabii Musa.
Mpe. Si unajua Sinai?
Najua.
Mtume aliyetumwa kutoka Sinai anaitwa Musa. Sasa endelea. Ehe.
Inaendelea kusema, na kwa mji huu
Naam. Na kwa mji huu wenye amani, Maka ambayo kwa Arabuni,
wenye amani Maka, alipopelekwa
nani?
utume kwa Nabii Muhammad anayo.
Nani hapa Arabuni? Muhammadi. Mpe. Kumbe mtume aliyetoka Arabuni kama vile aliyetoka Sinai ambaye ni Musa anaitwa nani?
Muhammad.
Muhammad. Hata Biblia imesema 4:25 wa Galatia.
Baba, hizi aya hajawahi pata kwa Galatia, yani kwa walokole.
4:25. 4:21 kama sijakosea.
Haya, Wagalatia
Wataelewa tu hizi maandiko hawajawahi kusikia.
hawajawahi sikia, ni kama ndoto anaota saa hii. Wagalatia 4:21.
4:21 kama inasemaje?
Wewe nimepita hiyo kitabu yenu, si nimenionyesha. Wagalatia 4:21 inasema mambo ya Wagalatia, niambieni nyinyi mnayotaka kuwa chini ya sheria.
4:21. Naam. Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, mpe. Si unataka kuwa chini ya sheria ya Mungu au hutaki kuwa chini ya sheria ya Mungu?
Kila mtu anafaa kuwa chini ya sheria.
Sasa sikiliza, unaambiwa hiyo sheria ndiyo ndo sheria. Sasa sikiliza.
Ni kama amechanganuka saa hii. Alikuwa analala. Inasema niambieni nyinyi mnayotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
Je, hii ndio sheria unafaa kusikia kuanzia leo.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa
Kwa maana imeandikwa ya kwamba tena imekauka sheria ya Mungu.
Ibrahimu alikuwa na wana wawili.
Ibrahimu mpe. Tunaambiwa Ibrahimu alikuwa na watoto ngapi?
Wawili.
Mmoja anaitwa Isaka na wa pili anaitwa nani?
Ishmaeli.
Ishmaeli. Sikiliza sasa, endelea.
Alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi
Mmoja kwa mjakazi, mpe.
na mmoja kwa muungwana.
Yule wa mjakazi anaitwa Ishmaeli na yule wa muungwana anaitwa Isaka. Sawa? Hawa watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Endelea.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Yule wa mjakazi amezaliwa kwa mwili. Ibrahimu amemwingilia Hajiri akapatikana mtoto.
ajili yule wa muungwana kwa ahadi.
Yule wa muungwana ilikuwa ni ahadi, lakini ilikuwa hawezi beba mimba, ilikuwa ni tasa. Ni ahadi Mungu aliahidi apate mtoto anaitwa Isaka. Sara huyo. Endelea.
Mambo haya husema kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja itaka
Mambo haya kwa maana hawa ndio Tulia, tulia, mpe. Hawa ni maagano mangapi?
Mawili.
Maagano ya nani? Ya Mungu. Na ni sheria ufuate maagano hizi mawili, Isaka na Ismaili. Endelea sasa.
moja kutoka mlima Sinai
Mmoja ni kutoka kwa mlima Sinai akapatikana Musa na Yesu,
lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
linazaa kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Sikiliza Hajiri,
Maana Hajiri
maana Hajiri huyu mtoto anayetoka kwa Hajiri ambaye ni Ismaili, na Ismaili subiri, na Ismaili amezaa Muhammadi.
ni kama mlima Sinai,
Maana
maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Hajiri Arabuni. Mpe. Unaambiwa Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko wapi?
Arabuni.
Kwa hivyo ni kama mlima Sinai. Mtume anatoka mlima Sinai anaitwa Musa na Yesu, na Arabuni kuna mtume anatoka anaitwa nani?
Muhammad.
Kwa hivyo Mungu anasema hii ni sheria unafaa kuamini.
Kuamini.
Kwa hivyo unafaa kuamini Muhammad kwa mujibu wa Biblia ni mtume wa nani? Sio mimi, ni Biblia baba.
Unafundisha badala ya kushukuru unacheka.
Hiyo ni Biblia, sio mimi.
Ni sawa.
Uko tayari? Uko tayari? Are you ready?
I am.
Hiyo sheria ya Mungu ya Muhammad kuwa mtume wa Mungu, uko tayari kufuata?
Tangu unifunze mzuri
Si hiyo ndio mzuri nimekufunza? Kuna mzuri ingine? Uko tayari kufuata Muhammad mtume wa Mungu?
bado.
Na kwa hivyo ukikataa unakataa sheria ya nani? Unakataa sheria ya nani? Mhubiri 12:12. Hiyo sheria tunafaa kuacha ama tunafaa kufuata?
Haya mambo ya mhubiri.
12:12.
Mambo ya mhubiri
Mhubiri 12. Hii ni sheria. Mungu anasema sheria ndio hii. Na maagano mawili, Ismail na Ishaqa. Kutoka kwa Ishaqa amepatikana Musa na Yesu mlima Sinai. Kutoka kwa Ismaili amepatikana Muhammadi. Muhammadi ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Kataa hiyo Biblia.
12 12.
12 inasemaje?
Hizi aya hujawahi pewa kanisani, upewi.
Kanisani upewi. Kule ni marufuku kusomea hizo maandiko.
Kwani ukipewa sadaka itatoka wapi?
Sasa sikiza hiyo sheria. Endelea.
Inasema tena zaidi ya hayo,
Zaidi ya hayo ya kujua Muhammad kumwamini ni sheria ya Mungu.
mwanangu,
Mungu anakwambia mwanangu, mwanangu.
mwanangu, kubali maonyo, hakuna mwisho.
Enda 13.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote
Hii ndio jumla ya maneno yote.
yamekwisha sikiwa. Mche Mungu,
Mche Mungu ya kwanza, ittaqillah, mche Mungu.
mche Mungu na uzishike amri zake.
Mche Mungu mpe. Unasikia maneno? Kwanza unamcha nani?
Mungu
Mungu. Pili unashika amri za, na moja katika amri yake ya Biblia Mungu anasema Muhammadi aliyoko Arabuni ni kama mlima Sina.
zake Sinai
Kwa hivyo unafaa kuamini Muhammad aliyoko Arabuni ni mtume wa nani? Malizia andiko.
Yaani kusema mtume wa Mungu ni shida kwako?
Malizia andiko.
Inasema mche Mungu na uzishike amri zake, maana kwa jumla ndio ipasayo mtu.
Maana kwa jumla hiyo ndio inakupasa mpe.
Tena umepewa jumla kabisa, sio rejareja.
Mpe.
Haya,
Sasa unaona hiyo maneno, hiyo ndio jumla. In short, unafaa kufuata Muhammad kuwa ni mtume wa Mungu. Sawa? Sawa.
inasema hivyo.
Uko tayari kufuata? Uko tayari? Hii ndio uambiwe kanisani, ni hapa tu, hii Eastleigh University hii. Uko tayari? Are you ready?
hii Biblia hujawahi ona, hii ni yenu ya kanisani.
Hii ni ya kanisani tu, tunasomewa vizuri tu. Uko tayari? Si ulisema unataka Muhammad kwa Biblia?
Umesema, lakini
Si ulisema unataka Muhammad kwa Biblia? Na mimi si nimekupa cash. Wewe uko tayari?
nimesema
Uko tayari? Unajua ikisema inafaa tufaa? Ikisema si inafaa tufuate.
ni hivyo,
Uko tayari kufuata?
bado mpaka nifunzwe zaidi ndio niamue.
Bado unataka kufunzwa zaidi.
Huwezi peleka mtu vizuri.
Sasa mimi nauliza Yesu, Yesu huyu bwana ashasikia ukweli, anasema anataka zaidi, unasemaje? Kitabu cha Mathayo 24:7 kama sijakosa.
7 24:7.
Yes, 24:4 ama 24:7.
Ni 24:7.
Mwenye kusikia maneno haya yangu atafananishwa.
Inasema mambo ni ya 7 na 6. Hapana, 20 na ngapi?
Mwenye kusikia haya maneno yangu na kuyafuata atafananishwa na mtu mwenye akili.
10.
Mathayo
Yohana 15 ngapi mwalimu?
24:4. 24:4 mwalimu, 24:4.
Yohana Mathayo 24:4.
Mathayo
Nayo baba inasema hivi
7:24.
7:24.
Kompyuta imeingia virus, watu wote.
Usijali baba.
Virus detected.
7:24 inasema
Virus detected. 7:24. Yaani maandiko mpaka Salim imekutoka.
basi amekupatia Yohana. Hata Yohana inasema hivyo.
Soma hiyo.
Hata Yohana iko sawa. Inasema hivi, basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Inasemaje? Basi Mungu anasema kila anayesikia haya maneno yangu kwamba Muhammad ni mtume wangu na ukayafanya ukamfuata huyo Muhammad na mtu mpe.
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
Mungu anasema ukisikia maneno yake ya kuwa Muhammad ni mtume wake na ukayafuata ukayafanya, utafananishwa na mtu mwenye
akili.
Kwa hivyo ili uwe na akili unafaa kufuata Muhammad kuwa ni mtume wa nani? Ukikataje? Kibaki alikuwa anasema mtu ambaye hana akili alikuwa anamuita nani? Hebu mpe.
Yaani yule mtu haeleweki eleweki.
Hebu mpe kwanza. Kibaki alikuwa anasema mtu hana akili alikuwa anamuita nani?
Pumbavu.
Kumbavu. Sasa sikiza 26. Soma hiyo.
Tena anasema vizuri. Inasema.
Alikuwa anasema kumbavu mavi ya kuku.
Inasema.
Inasemaje 26?
Lakini Biblia haikwambii mavi ya kuku.
Soma hiyo.
Na inasema kila asikiaye hayo maneno yangu
Ehe. Mungu anasema kila anayesikia haya maneno yangu kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, ukakataa kufanya kama vile wewe umekataa, na
asiyafanye, atafananishwa maskini na mtu mpumbavu anayo.
mpe. Unataka kuwa mwenye akili au pumbavu?
Sitaki zote.
Yaani unataka kuwa katikati katikati.
Mwenye pia amesema na
Mungu anasema mtu atakayesikia haya maneno yangu.
Wacha nikurudie.
Subiri kidogo. Mungu anasema mwenye atasikia hayo maneno yangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, anatoka Arabuni kama mlima Sinai, na kuyafuata, atafananishwa na mtu mwenye akili. Lakini yule atakayesikia na kukataa atafananishwa na mtu mpumbavu. Sasa nikakuuliza, unataka kuwa mpumbavu au mwenye akili?
mwenye akili
Kumbe mwenye akili anaamini Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mungu,
Kumbe inatakana uamini Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Kumbe Biblia inataka uamini Muhammad ni mtume wa nani? Uko tayari?
Sio sahihi.
Oh, ukikataa, kwa hivyo hukui na mwenye akili, unakuwa nani? Unakuwa nani? Choose. Pumbavu au akili?
Pumbavu, pumbavu.
Akili anasema Muhammadur Rasulullah. Pumbavu anasema hapana.
Acha niende.
Usiende baba.
Usiende baba.
Au usiende.
Ya mwisho sasa, sikiliza, ya mwisho, ya mwisho.
Usiende.
Unaamini Mungu ni mmoja?
Mungu ni mmoja.
Unaamini kabisa? Sikiliza Mungu anasemaje, 21:108.
Aya 21:108 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim.
Hiyo ndio ya mwisho. Umekataa Muhammad kama naamini Mungu ni mmoja, sikiliza hiyo.
Inasema sema, hii ndio 21:108.
Ehe. Sema.
Sema sikuletea wahi, sikufunuliwa,
Ehe. Muhammad anasema sikufunuliwa
ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
ila ya kwamba Mungu wenu mpe. Unasikia maneno? Mungu wetu ni Mungu ngapi?
Mmoja.
Uko umeamini hiyo?
Mungu ni mmoja.
Umeamini hiyo? Sikiliza sasa kinachofuata. Ukiamini unafaa kufanya nini?
Je, mumesilimu?
Je, elimu mpe. Ukiamini Mungu ni mmoja unafaa kuwa nani? Anasema hii maneno mpya kabisa. Baba anasemaje?
Anasema wacha niende.
In short, umekubali Mungu ni mmoja, unafaa kusilimu, na Biblia imekwambia uamini Muhammadi ndio utakuwa na akili. Sasa ukifika nyumbani tafakuru. Afala yaaqilun, je, hamtumii akili yenu? Hamuoni? Afala yubsirun, afala yatafakkaruna, yatadabbarun, hamfanyi tafakur, hamfikirii tadabbur. Sasa ni kusilimu tu imebaki. Nani ako tayari kuwa Muislamu? Nani ako tayari kuwa Muislamu? Mtu anataka kujiunga na Uislamu. Mtu anayetaka kuwa Muislamu. Nani anataka kujiunga na Uislamu akiwa Muislamu?
Mzee anaomba ruhusa aende.
Ngoja nikuletee mtu wa kufanya kuwa Muislamu. Nani anataka kuwa Muislamu?
Ngoja kidogo tu.
Baba, habari yako? Uko tayari kuwa Muislamu? Hebu njoo kidogo. Hebu kidogo njoo. Njoo kidogo.
Njoo baba.
Unasemaje?
Sio kuwa Muislamu, nina swali ya kuuliza.
Allahu Akbar.
Una swali ya kuuliza? Haya, kaa pale. Mzee huyu ndo anakusaidia kuuliza swali.
Haya.
Kaa hapo, kaa hapo.
Haya, kaa tu hapo.
Kaa hapo.
Haya.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mzee, mimi hiyo ndo maneno yangu nimekufikishia. Wama alaina illa albalaghul mubin. Mimi nimekufikishia tu.
Moja.
Umesemaje?
Nitakuja ndio tuelewane.
Sasa
Na utaendelea kufikiria, si ndio?
Eh.
haya.
Hiyo maneno enda ufikirie vizuri, usikuwe mtu pumbavu, usikuwe mavi ya kuku, kuwa mwenye akili.
Sawa, nitafikiria.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.